Zoezi la kuchukua fomu litatolewa kwa muda wa siku 2. Fomu hizo nitatoa mimi hapa hapa ofisi ya chama kuanzia tarehe 21 saa 2 asubuhi hadi saa 10 jioni nitafunga ofisi. Tarehe 22 tena nitakuja hapa saa 2 asubuhi nitafungua ofisi yangu, nitaendelea zoezi la kutoa fomu kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni nitakuwa nimeishia hapo. Zoezi la kuchukua fomu litakuwa limekwamia hapo. Tarehe 23 kuanzia saa 2 asubuhi mpaka muda utakapofikia muda wa mwisho tutakuwa tunapiga kura za maoni. Wapi sijaeleweka? Asante kwa kunielewa.
Watachukua fomu wala ambao wamejitathmini, wameona wanatosha kugombea nafasi yoyote, na ni haki yenu wana CCM kugombea nafasi yoyote. Usiwe mtu wa kuwa unalalamika tu, mimi simpendi Mudi, simtaki fulani. Wakati ndio huu, chukua na wewe sasa, ili ugombee, uwe mwenyekiti wa serikali ya mtaa au uwe mjumbe wa serikali ya mtaa. Ni haki yenu ya msingi. Huu ndio mkutano wa wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Na pia na nyinyi mliokuwepo kwa siku ya leo, mkae mabalozi wazuri kuambia wenzetu ambao hawapo. Maana wakati huu hapa mimi najua wakina Mkenya wanajua na wakina Mzee Kunwana, wakati wa Nongwa ndio huu. Katengenezwa Nongwa huko. Waliitana wawili tu kwenye vikao. Sisi hatujajulishwa. Kutoa Nongwa maana yake tuitane wote, tupeane utaratibu wa Chama cha Mapinduzi. Lakini si kama Nyakasangwe, Rais wa Jamhuri ya Muungano katuona mama yetu Mama Samia. Kaleta miradi mingi sana. Mudi anajua kama mjumbe wa serikali ya mtaa. Kwenye vikao huko madiwani wanapambana, kila mmoja alikuwa anapambana. Kituo cha afya mbona hakijapelekwa Kunduchi? Kituo cha afya mbona hakijapelekwa Mabwepande? Lakini hayati Mheshimiwa John Pombe Magufuli kipindi yuko Tanganyika Packers pale alisema nitajenga kituo cha afya Madale.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Wana CCM mupo? Akina mama mupo? Vijana mupo? Vijana chuma taa. Hey, hiyo ndio CCM bwana. Ewe DJ, hebu niweke kwanza jogoo nimeweka pamoja hapa. Unajua watu kwanza walikuwa na baridi. Sasa kwanza tuchangamshe mwili, uongo uongo. Majina yataorudi huko. Tuache Nongwa. Tuwape sapoti. Ina maana wale sasa wanapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi ili tukapambane na watoto wa mjomba. Kuna kiongozi mmoja alikuwa anasema kuna watoto wa mjomba huko. Hao sio watoto wa kufikia. Sasa sisi wana CCM tukasema mimi niko namtaka Nyonzo, Nyonzo hajarudi, karudi Nyonzo. Kitaeleweka hapa. Wewe hilo la kwako hilo. Na utakuja kupata aibu hapa. Hii ndio CCM bwana. Wewe ni support mtoto wa mjomba, matokeo yake wewe na mtoto wako mjomba chali. Alafu unakuta pale ofisini wameenda wana CCM watupu. Alafu unataka kwenda kuchukua barua pale unataka mkopo. Sasa sijui utaenda ndaje pale. Unachukua unafunika hivi. Unataka kuongea kwenyewe unaona aibu sasa. Kwa hiyo mimi bwana nisiwe msemaji sana. Mimi nawapongeza tu viongozi wangu.
Simamieni hili zoezi liende vizuri, tuwapate viongozi.
Jina langu naitwa Nasoro Chaula, ndio katibu wa mwanzo wa tawi hili. Ziko siku mbili bado. Kwa hiyo nataka watu wote ambao bado wakajiandikishe ili mwisho wa siku tushinde kwa kishindo.
Tumepata shida sana. Tulikuwa tunakunywa maji ya ng'ombe pale bwawani kwa maskauti. Lakini nashukuru sana kwa nguvu ya Mama Samia, ile kumtoa mama ndoo kichwani, basi na sisi tumefaidika kwa namna moja au nyingine wana Nakasangu. Leo kila mtu anakunywa maji nyumbani kwake, anafungua bomba na kunywa maji. Nimesikia kwamba kuna barabara inataka kujengwa kutoka bwawani mpaka njia panda ya maskauti. Sawa. Kwa hiyo na sisi tunamwomba Mama Samia na Mwenyezi Mungu amsaidie Mama Samia kusudi hiyo barabara ifanye nini? Ijengwe, kwa sababu na sisi sasa ndio imebaki ndio kero ambayo inatusumbua sisi wana Msigani.
Naitwa Nasra Rajab Juma, ni katibu wa UWT tawi la Nakasango. Nawaambia wakajiandikisha kwa sababu watapoteza haki yao ya msingi. Kuto kujiandikisha ni kuto kupiga kura, alafu hawawezi kumpata kiongozi wanayemtaka.
Kwa jina naitwa Mwamvita Abdalla Saleh, mkazi wa Nakasangwe. Napenda watu wajitokeze kwa wingi tujiandikishe, tupige kura. Siku zilizobaki ni mbili, Jumamosi na Jumapili. Tuna imani watu wamejiandikisha kwa wingi. Nakasangwe leo tuna faida kubwa kwa Chama cha Mapinduzi. Tunatoka mwanzo tulikuwa tunakunywa maji ya kisima, kutokana na serikali ya Chama cha Mapinduzi tunakunywa maji ya bomba, tuna zahanati, tuna mahakama katika mtaa wetu wa Nakasangwe. Kwa hiyo basi, yule asiyojiandikisha naomba ajitokeze kwa wingi kwenda kujiandikisha ili tuchague Chama cha Mapinduzi ili mambo yazidi kuwa mazuri.